Shoprite.
Wa ujenzi wa kituo cha kupoza umeme pale Manyoni, na wenyewe tutaufanya katika mwaka huu unaokuja. Mheshimiwa Spika, tunao mradi mwingine mkubwa ambao tunakuja nao mwaka ujao wa fedha, tutafanya nao maandalizi. Mradi huu ni mradi wa kujenga substation kwenye kila wilaya hapa nchini. Mradi huu utagharimu shilingi trilioni 4.20. Hapa nchini tuna wilaya za KITANESCO 147, wilaya zenye substation ni 46. Moja ya changamoto tunazopata za umeme mdogo, umeme unaocheza cheza, umeme unaokatika katika ni kutokuwepo kwa substation. Kwa hiyo tumeanza safari ya kujenga substation kwenye kila wilaya ili kuimarisha upatikanaji wa umeme hapa nchini. Mheshimiwa Spika, kuhusu umeme vijijini, manufaa ya kiuchumi kama nilivyosema, katika mwaka wa fedha unaokuja tutakamilisha mradi huu mkubwa tunaoendelea nao wa REA 3 round 2, ambapo vijiji vyote hapa nchini vitafikiwa na umeme. Naomba nirudie, mwaka wa fedha unaokuja ndio mwaka ambao tutamaliza kazi yote ya kupeleka umeme katika vijiji vyote hapa nchini. Mheshimiwa Spika, kwa sasa serikali inakamilisha uchambuzi kuhusu namna ya ugharimiaji wa mradi wa kupeleka umeme vitongojini, kwa sababu nafahamu hata ukifikisha 100% ya kupeleka umeme vijijini bado kutakuwa na vitongoji vingi visivyo na umeme. Kwa hiyo kazi yetu sasa ni kuanza kutafakari tunagharimiaje na tunapelekaje umeme katika vitongoji katika kipindi cha muda mfupi, kwa sababu kwa utaratibu wa upatikanaji wa fedha wa sasa itachukua miaka 28, miaka 18 mpaka 21. Tunataka kazi hiyo tuifanye ndani ya miaka 5. Lakini Mheshimiwa Spika, pamoja na kusubiri kazi hiyo kuianza, lakini tumeona walau tuanze safari ya vitongojini. Kwa katika mwaka ujao wa fedha tumetenga shilingi bilioni 370 kuanza kupeleka umeme katika vitongoji 3000, walau vitongoji 15 kila jimbo. Na naomba niwape taarifa njema waheshimiwa wabunge, tutawapa nafasi na fursa ya kuchagua hivyo vitongoji 15 ni vipi, ili kuleta. Na tutakapoanza kazi hiyo basi mwaka unaofuatia ndani ya serikali tumejadiliana, ndipo safari kwa ukubwa ya kupeleka katika vitongoji vyote kwa mpigo itaendelea. Mheshimiwa Spika, tutaendelea kutekeleza miradi mingine ya REA ambayo imebakia, miradi ya ujazilizi, miradi ya kujenga vituo vya kusambaza mafuta na petroli, miradi ya kupeleka umeme wa mfumo wa jua katika maeneo ya visiwani na miradi mingine ya kuwawezesha waendelezaji wa miradi midogo ya umeme jadidifu katika wilaya na mikoa mbalimbali. Mheshimiwa Spika, ikiwa ni hatua ya kuhakikisha nchi yetu inakuwa na vyanzo mbalimbali vya uzalishaji nishati, katika mwaka huu wa fedha unaokuja, nguvu pia zitaelekezwa katika kuendeleza vyanzo vya umeme vya joto ardhi kupitia miradi hii ambayo tumeielezea. Mheshimiwa Spika, kama nilivyoeleza hapo awali, mwezi Julai serikali inatarajia kuzindua Dira ya Taifa ya Nishati Safi ya Kupikia inayolenga kuhakikisha kwamba nchi yetu inahamia katika matumizi ya nishati safi ya kupikia ifikapo 2033 na kuanza utaratibu wa utekelezaji wa dira na mkakati huo. Mheshimiwa Spika, tutaendelea kuhamasisha wananchi kuhusu nishati safi. Tutawategemea wabunge na makundi mbalimbali yenye ushawishi katika kazi hiyo. Tutasimamia uanzishaji wa mfuko wa taifa wa nishati safi ya kupikia na uboreshaji wa miundombinu safi ya kupikia. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia REA tutaendelea kujenga, tutapanga sasa katika mwaka huo wa fedha unaokuja kutekeleza mradi wa mifumo ya kuzalisha na kusambaza gesi ya LPG, CNG na biogas kwa ajili ya kupika katika taasisi takribani 100 zinazohutubia. Naomba nirudie vizuri kwamba tumetenga fedha za kutoa ruzuku kwa taasisi takribani 100 kujenga mifumo ya kupikia kwenye taasisi hizo, na tutachagua taasisi karibu katika majimbo yetu yote. Waheshimiwa wabunge, mtatuambia taasisi gani na watu wengi inayohitaji ruzuku na msaada wa kupelekewa mifumo ya kupikia. Mheshimiwa Spika, vile vile Kupitia REA tutasambaza majiko banifu 70,000 katika maeneo mbalimbali, lakini vile vile tumetenga fedha kwa ajili ya kununua mitungi mingine 200,000 kwa ajili ya kuisambaza katika maeneo mbalimbali nchini na kutoa hamasa ya kuhamasisha matumizi ya nishati ya kupikia. Lakini kama mnafahamu, TPDC kupitia REA inaendelea na usambazaji wa mifumo mbalimbali ya gesi katika maeneo yaliyoko pembezoni mwa mkuza wa bomba kuu la kusafirisha gesi inayotoka mkoa wa Lindi, unaotoka mkoa wa Mtwara. Kwa hiyo katika mikoa ya Mtwara, Lindi na Pwani, katika vijiji vile ambavyo vinapitiwa na bomba, tutawapelekea gesi asilia katika vijiji hivyo ili waone manufaa ya mradi huo wa bomba la mafuta. Mheshimiwa Spika,
Mkuu wa chuo cha The Amazon chenye usajili wa NACTVET anawatangazia umma na vijana wote waliohitimu kidato cha nne kujiunga na kozi fupi na ndefu zenye fursa za ajira. Kozi zitolewazo ni Hotel Services and Operation Management, Hotel Housekeeping, Hotel Food and Beverage Service and Sales, Hotel Front Office Reception, Hotel Food Production and Cookery, kozi ya utengenezaji wa keki, uokaji na upambaji, kozi ya urembo wa nywele, uso na kucha, makeup and hair dressing, tourism management and tour guide, mafunzo ya udereva, secretarial course, kozi ya uhazili level 1, 2 na 3, computer application courses, internet and typing speed, graphic design, Adobe packages, accounting package, kozi ya Kiingereza. Tembelea matawi yaliyoko Tegeta Kibaoni, Azania, Mbagala Rangi Tatu, Mbezi Luis, Ukonga Banana, Makumbusho Stendi, The Amazon Driving School Kibaha, The Amazon Driving School Kigamboni Ferry. The Amazon College ni kisima cha mafanikio.